Kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka sasa anasema muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unatafakari kuwasilisha kesi ya jinai dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuhusu vifo vya raia wakati wa maandamano. Akizungumza huko Mwingi, kaunti ya Kitui, alikohudhuria ibada ya Jumapili, Kalonzo alisema muungano wa Azimio umekuwa ukifanya maandamano na mikutano ya amani kote nchini, lakini ghasia hutibuka wakati wowote polisi wanapohusika. Viongozi walioandamana naye waliapa kuendelea na maandamano wiki ijayo ili kuilazimisha serikali kushughulikia masaibu ya Wakenya.
Which sits at The Hague. And the rules of engagement are very clear. The person or persons bearing the highest responsibility, yani yule mwenye mamlaka, ikiwa ni juu ya timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible, and of course individual responsibility as well.
Amefunga masikio, tukiongea asikii, wananchi wakilia asikii.